Masibo na Daudi Lewano ndo mabingwa makala ya tatu ya mbio za nyika za idara ya NYS yaliyofanyika katika uwanja wa chuo anwai cha NYS Gilgil ndani ya kaunti ya Nakuru. Nilikuwa kule na kuiandaa taarifa ifuatayo.
Basi ni rasmi, mbio hizo zimeweza kuanza.
Katika makala haya ya tatu ya mbio za nyika za idara ya NYS, ukipenda huduma ya vijana kwa taifa, Naomi Masibo ndiye alitamba upande wa kinadada katika kilomita 10 akiwa anatokea katika eneo la bonde la Ufa. Masibo alihitaji muda wa dakika 39 na sekunde 54.98 kuibuka kidedea katika kilomita 10. Alifuatiwa katika nafasi ya pili na Viola Cherop kutoka magharibi mwa Kenya na alitumia muda dakika 41 na sekunde 20.22 kuambulia nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ilimwendea Joy Mukanda Ekoro kutoka mashariki mwa Kenya akitumia muda wa dakika 42 na sekunde 34.20.
Race imekuwa si ngumu sana, but si rahisi sana pia.
Huyu ni Viola Jerop.
Ulikuwa unatarajia?
Sikuwa natarajia.
Viola Jerop kutoka jimbo la Western
Ni neema tu ya Mungu ndio maana nimekuwa kwa hii position.
anakuja kwa kasi. Viola
Kwa upande wa wanaume, Daudi Lewano akitokea magharibi mwa Kenya ndiye aling'aa na alitumia muda wa dakika 31 na sekunde 55.59.
Lewano, Lewano.
Samuel Kiprop kutoka mashariki alikuwa wa pili kwa muda wa dakika 32 sekunde 6.33. Aliyekuwa bingwa mtetezi Ezra Lekuya kutoka Nairobi aliridhika na nafasi ya tatu kwa muda dakika 32 na sekunde 45.42.
Inanipea changamoto niende nifanye mazoezi zaidi juu si rahisi. Tukiwa katika kiwango chetu inastahili tukua tunashine wakati huu.
Jamleck Chabari, naibu mkurugenzi mkuu wa NYS, ndiye alihudhuria hapa akiwa mgeni wa heshima.
Last year tulifanya kule Ngong na mahali mchezo hii imefikia sasa, tuko hali ya juu sana kulingana na mwaka iliyopita. Tunaona vijana wetu wakianza mbio nzuri sana na wanamalizia wakiwa na stamina bado.